Taarifa ya kimichezo ambayo tuko nayo ni kuhusiana pia na CEO wa zamani Barbara Gonzalez ambaye ameendelea kushirikiana vyema kabisa na wekundu wa Msimbazi, japokuwa kuna watu waliaminigi kwamba labda Barbara Gonzalez kwa sasa hana ukaribu na ushirika na klabu ya Simba mara baada ya kuweza kujiuzulu kuwa kama CEO wa klabu ya Simba. Lakini cha kufurahisha na katika swala ambalo pia limeweza kuwafanya wanachama na hata mashabiki kuweza kuona kwamba Barbara Gonzalez amekuwa na mapenzi ya dhati na klabu ya Simba ni mara baada ya kikao cha mwisho ambacho kimeweza kufanywa kwa kuangalia pia maandalizi ya first kit kuhusu jezi ambazo zinaweza zikatumika kwa msimu unaokuja, kwa swala ambalo na hivi sasa limeendelea kushika pia headline kubwa sana ni mara baada ya vikao vya Simba kuendelea na kuonekana kabisa kwamba vipo wazi kuhusiana pia na sakata la jezi mpya ambazo zinategemea kuweza kuwa na mdhamini mpya ambaye ni JAYRUTTY. Na nafikiri kwa wale ambao walikuwa wanatamani sana kuona ni jezi ambazo zinaweza zikawa katika ubora ambao utakuwa ni zaidi ya za mwekezaji ama pia mdhamini wa timu ambaye alikuwa ni Sandaland katika jezi. Mwekezaji wa jezi na mdhamini mkuu aliyeweza kutumika kwenye msimu uliopita ilikuwa ni Sandaland, licha ya kwamba pia Visit Tanzania na Fred Vunjabei walikuwa wanatamani kuendelea na mkataba kwenye klabu ya Simba, lakini cha ajabu wanachama wao waliona kwamba imekuwa mwisho, na hata kwa hivi sasa Sandaland hatoweza kuendelea tena na klabu ya Simba kwenye utengenezaji wa jezi. Hivyo JAYRUTTY Company Limited ambayo tayari imeshaingia katika makubaliano na mkataba. Na katika swala ambalo pia limeendelea kuwavutia ni mara baada ya michoro ambayo tayari imeshaletwa na kuonyeshwa kwenye vikao vya Simba, na hata kwa CEO wa zamani akiweza kulithibitisha hilo kwamba tayari kumekuwa na zile sample za jezi za msimu unaokuja kwa mwekezaji mpya ambaye ni JAYRUTTY Company Limited ambaye tayari na mwenyewe ameweza kuonyesha kwamba ana nia thabiti na klabu ya Simba, na hata designer anayehusika na jezi tayari ameshatoa sample jezi jinsi zitakavyoweza kuwa, na huo ni moja ya mchoro wa designer wa JAYRUTTY Company Limited ambaye tayari ameshawasilisha wazo hilo katika klabu ya Simba na katika kikao pia cha Simba ambacho tayari kimeweza kuthibitisha kwamba uzinduzi wa jezi ambazo hivi sasa pia zipo kikangoni kuweza kuthibitishwa, na endapo zikapitika katika maoni kwa viongozi na wanachama, basi zitakuwa ni jezi zitakazo kutumika katika msimu unaokuja na kuanza rasmi kabisa kutengenezwa kwa wingi na kuzalishwa kwa wingi ili mradi ziweze kutapakaa hapa nchini kote. Hii ni Hatuboi Media.